Mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya pili, bado tuko katika viwanja hivi vya TGT na leo tuko katika maonyesho haya ya jumuiya hii ya ushiriki wa nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo bado zipo hapa zikiwekeza sana katika maeneo ya utalii. Na leo tuko katika banda hili la masuala mazima haya ya uwekezaji. Ni kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, na niko na mkurugenzi hapa, mkurugenzi mtendaji ambaye nitazungumza naye naye aweze kutueleza machache kuhusiana na maonyesho haya kwa ujumla. Naye ni Dr. Maduhu Kazi ambaye nitazungumza naye. Karibu sana tuweze kuzungumza.
Nashukuru sana.
Asante. Labda nikuulize tu kwa kitu cha kwanza kwa kuanza, ni fursa zipi ambazo kituo cha uwekezaji inaziona hasa katika maonyesho haya?
Ya kwanza kabisa ieleweke kwamba sekta ya utalii ni sekta ambayo ni sekta muhimu sana kwa nchi yetu na ina mchango mkubwa sana. Kwa mfano ukiangalia hata kwenye taarifa hizi ambazo zinatolewa na Benki Kuu ya Tanzania, takriban asilimia 25 ya mapato ambayo tunayopata ya pesa za kigeni, ukichukulia kile kipindi ambacho ni kabla ya COVID cha kawaida kile, kwa kawaida huwa wanachangia mpaka asilimia 25 ya mapato yote ambayo tunayopata kutokana na forex earnings. Lakini pia kwenye pato zima la taifa GDP wanachangia asilimia 17. Kwa hiyo utaona kwamba ni sekta ambayo ni muhimu sana, na pia kwa uchumi, kwa watu wa uchumi wanajua kwamba ni sekta ambayo wanaita backward and forward linkage, yani inaunganika na sekta karibu zote muhimu za kiuchumi. Kwa hiyo tunaichukulia sekta ya utalii kama ni sekta nyeti sana. Kwa hiyo kwa upande wa uwekezaji, TIC kama inavyojulikana kwamba ni kituo cha uwekezaji Tanzania na ni sehemu ya kwanza ya uwekezaji ambapo mwekezaji kama anataka kupata masuala yote anatakiwa apite kwetu. Sisi tunaitambua kwamba utalii ni sekta ambayo japokuwa imeyumba kidogo wakati huu wa COVID, sasa hivi tunaona kwamba inakwenda kuinuka vizuri baada ya nchi nyingi kuwa imefanya masuala ya chanjo, na tunapoelekea sasa hivi idadi ya utalii inazidi kuongezeka. Kwa hiyo kutokana na hiyo sisi tunaona kwamba kuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye masuala ya hoteli.
Ujumbe wako wa mwisho kwa watu ambao bado hawajafika, kuna leo bado ipo na kesho pia.
Yanawasihi sana watu waweze kuja mahali hapa, ni pako pazuri sana, kuna nafasi kubwa, kuna hewa nzuri, lakini pia waje kupata taarifa muhimu sana za uwekezaji mahali hapa. Sekta hii ya utalii ni sekta kama nilivyosema, ni sekta ya muhimu sana. Kwa hiyo sisi wenyewe wa Tanzania tuweze kuchukua nafasi kuweza kuona kwa namna gani tunahusika na sisi kuweza kusogeza gurudumu kwenye swala hili la uwekezaji. Waje hapa, kuna banda la TIC tupo na tuna maafisa wetu wako vizuri kabisa, watawapatia taarifa zote za kuhusu uwekezaji. Lakini usisahau pia hata kwenye website yetu tumeweka taarifa mbalimbali na pia hata kuna namba za simu pale wanaweza wakapiga, ila kwa wale walioko Arusha kwa kweli sioni sababu kwa nini wakose fursa hii nzuri ya kuweza kufika mahali hapa na kuweza kujionea wenyewe na kuweza pia kuuliza na kupata majibu kwenye maswali yao kutoka kwa wataalamu wetu ambao wamejipanga vizuri kabisa, na tunaamini kwamba tutawahudumia katika namna ambayo ni ya hali ya juu kabisa.
Dokta, nakushukuru sana, nikutakie maonyesho mema.
Asante sana, nashukuru sana.